Karibu sana katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 11 tuliweza kuishia pale ambapo yule jamaa alikuwa ameniambia kwamba nikimaliza kufagia niende kumuona, na ndio tayari nilikuwa karibu yake kuweza kumsikiliza. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 12. Dogo, unajua nini? Akaniambia vile, nami nikaivuta sauti yake kwenye nyuzi 90, sikio langu likiwa wazi kabisa kuweza kumsikiliza. Naam kaka, niambie kakaangu, nikamjibu vile. Leo siko vizuri kabisa, yaani naumwa kabisa, naomba ukae mlangoni unisaidie. Alizungumza huku akiwa anasitisha kazi yake na kunitazama. Kaka, kaka, nikamuita. Kazi gani kwani hiyo? Nikazungumza kutaka kufahamu ni nini hicho, maana usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Dogo, unanikosea sana wewe, unanikosea dogo. Wewe ni kamanda bwana, kukaa mlangoni si ukusanye pesa. Alizungumza vile huku akiwa anacheka. Nikafanikisha kuyaona meno yake yote ya njano, mengine mabovu kabisa. Mdomo wake ulikuwa unanuka harufu ya moshi wa sigara. Haina shida kaka, niko tayari, niko tayari kabisa kaka, nilimwambia vile. Yule ndo mdogo wako sio? Akaniuliza swali huku akiwa anatazama kule kwenye mabanzi alikokuwa amekaa mdogo wangu Mariana. Nami nikatikisa kichwa na kusema kwamba ndio, yule alikuwa ni mdogo wangu. Ah, alafu kweli kamanda, anaitwa nani? Anaitwa Mariana. Maria. Akalitaja jina kwa kufupisha, nikakubali kwa kutikisa kichwa. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Kiokote. Kiokote? Ah, kamanda, ndio jina gani hilo sasa? Nilipewa tu na mimi sijui. Akanitazama kwa huruma sana. Nilikuwa anatazama kwa huruma sana yule jamaa. Usijali dogo, mimi sitakuita hivyo. Hapa umeingia mjini, nitakupa jina la kibingwa kamanda. Ah, kaka. Kaka, nikamuita lakini hakuweza kuitika. Akaonyesha mkono wake na kunipiga piga kwa kiganja chake mgongoni mwangu huku akiwa anazungumza. Akaanza kuzungumza. Wewe sio Kione, sijui Kitone, sijui jina gani hilo. Kiokote unasema? Hakuna. Hakuna wewe. Nitakuita Captain. Nilicheka sana baada ya kusikia vile, lakini nikauliza maana ya jina lile alilokuwa amenipa la Captain. Nikamuuliza yule jamaa. Vizuri dogo, umeuliza. Sisi tulisoma kibishi, lakini wazazi wetu walipodanja mapema wakatuacha, lakini tukadaka kizungu cha mtaani tu kamanda. Captain maana yake nahodha, yaani ni kama vile kusema baharia wa meli la Kiitaliano. Nikacheka tu kwa jinsi alivyokuwa anazungumza yule jamaa. Nilikuwa nacheka tu. Nilikuwa nacheka tu kwa jinsi yule jamaa alivyokuwa anazungumza. Lakini kaka, umesema neno kudanja, maana yake ni nini? Ni kufa dogo. Mimi sina baba wala mama. Yaani unavyoniona hivi niko na shangwe tu kitaani, nimejikoki kama mwanaume. Nikawa kama nimeshikwa ganzi mdomoni, sikuweza kabisa kuzungumza kitu. Lakini kumbe tulikuwa tumefanana historia za maisha yetu na huyu jamaa. Lakini yeye alikuwa anaonekana amesahau kabisa, anaishi bila woga tena. Na kweli bwana, sisi watoto wa kiume lazima tuombeane. Dogo vipi? Vipi dogo? Yakanishtua maana nilikuwa nimeinama pale chini. Kapteni wangu aje bwana, sema kama una tatizo mwana. Akaniuliza vile. Aliweza kuniuliza vile. Au na wewe hauna mdingi na maza hayupo? Wala usiwaze, mambo ni ya sagodi hayo mwana. Baada ya Mariana kutuona tumekaa pale kwa muda mrefu tukizungumza kama mtu na kaka yake, ingawa maneno yetu yalikuwa yamekosa urefu wa kumfikia, akashtuka kwenye banzi akaanza kusogea mahali pale ambapo tulikuwa. Wa kwanza kumuona alikuwa ni kaka. Nilikuwa ni kaka kumuona Mariana alikuwa anakuja upande wetu. Maria, njoo mdogo wangu, mimi ndiye kaka yenu sasa. Niiteni tu Dube, mtu mbaya asiye na bahati.
Nikashtuka sana kusikia lile jina. Nilishtuka sana kusikia lile jina lililokuwa amejitaja. Kaka, hilo jina ulipewa na wazazi au? Hapana bwana mdogo. Wazazi wangu walinipa jina jingine tu, lakini walipofariki dunia na mimi kuingia mtaani, nilikuwa napenda sana muziki wa reggae. Na huwa najiita tu Dube badala ya kujiita Lucky Dube. Nilikosa sifa maana jina lake maana yake ni bahati. Nikaunganisha mbele kwa mbele kwamba Dube mtu mbaya asiyekuwa na bahati. Da. Pole sana kaka. Usiwaze captain, alizungumza vile Dube. Kumbe kutuchangamkia kule kote kulikuwa sio bure. Tulikuwa tunafanana historia, maisha yetu yalikuwa ni sawa, na kumbe bwana tuko wengi. Nikasimama pale nikaelekea mlangoni. Mziki ulikuwa umeanza kusikika ili uweze kuvuta wateja. Kaka Dube akashika maiki akaanza kutangaza. Akavuta wateja kwa maneno mazuri, na kuna neno zuri sana nilikuwa nimelipenda. Niliweza kulisikia kupitia milango ya masikio yangu mawili akisema yes, yes, yes. Wana kiburi kwenye meli yetu ya Kiitaliano, tunakata maji mpaka anga za mamtoni. Nilikuwa nazungumza vile, nikaishia kucheka tu. Niliishia kucheka tu baada ya kusikiliza maneno aliyokuwa anazungumza Dube, eti meli la Kiitaliano. Kaka bwana, nikajisemea tu vile moyoni. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Kaka Dube nikamwona kwamba ni mkombozi wetu, akatuchukulia kama wadogo zake kabisa wa mama mmoja, na hasa alipogundua kwamba hata sisi pia wazazi wetu wote wawili walikuwa wamemezwa na ardhi, alianza kutuchukulia kama ndugu. Watu wakaanza kuingia mmoja mmoja. Wengi walikuwa ni watoto, walikuwa wananilipa hela na kuingia ndani. Wengine walikuwa wananipita wakinishangaa sana kwa sababu mavazi yangu yalikuwa hayaridhishi kabisa, lakini mimi sikujali. Walipokuwa wananishangaa, mimi nilikuwa naendelea tu kupiga kazi yangu. Muda mrefu wa kupita na akaja mwanaume mwingine, yeye akaingia moja kwa moja bila kunipa pesa. Nikamtazama lakini nikamwona haendi kukaa. Alienda moja kwa moja kwa kaka Dube, akainama wakaanza kuzungumza. Akainama na wakaanza kuzungumza jambo, na nikamwona akinipa ishara kwamba ananiita. Nikaenda. Dogo huyu hapa yuko vizuri, alizungumza vile kaka Dube. Ah, dogo uko sawa? Akaniuliza. Niko poa, shikamoo. Nikapaza sauti kweli, hata waliokuwa karibu pia wakashtuka. Nilijua hawawezi kunisikia kwa sababu muziki ulikuwa unasikika kwa sauti ya juu. Nilipomaliza nikarudi kuendelea na kazi. Wateja walianza kuwa wengi na hata kaka Dube pia akaanzisha ile filamu ya kikomando. Watu wakajaa na walikuwa wametulia tuli wakifuatilia movie ile. Chakula walikuwa wametulia tuli wakifuatilia movie ile, nami nikapata nafasi ya kukaa kutazama, maana hakuna mteja aliyekuwa anaingia. Wengi walikuwa nje wakitazama tu makasha, na kuna wale wachache walikuwa wanaingia. Nilikuwa nawafuata walipokuwa wamekaa na kisha kuwaomba pesa. Tukaendelea kupiga kazi na kaka yangu Dube mpaka jua lilipozama. Chakula aliagiza mgahawani, ukaletwa wali, maharage na mchicha sahani tatu na soda nyeusi hivi ambazo baadaye nilikuja kufahamu kwamba zilikuwa zinaitwa Pepsi. Nikaona maisha yanaanza kunawili kama ngano kwenye udongo wa mfinyanzi. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo sehemu ya 13 ndani ya Lifute Chozi Langu.